Ujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha Neno la Neema. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Kwa sasa mara tena sitakuambia tuungane na wengine kanisani kwa sababu ya the obvious things. Tunajua ya kwamba tumepewa nafasi ya kutoingia makanisani na kwa sababu ya ugonjwa ambao ni wa coronavirus. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba kwa maombi na kwa uwezo wa Mungu hili jambo litafika mwisho na tutaweza kukongamana tena katika makanisani na Mungu ataweza kuinuliwa. Na katika mambo yote ningetaka kuweza kuwashirikisha na kuwaeleza ya kwamba Mungu hashindwi katika mambo yoyote yale. Mungu hashindwi katika mambo yoyote yale. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu anaitwa Almighty God. Almighty, Almighty God. Yeye ni mwenyezi, ana uwezo wa kila aina. Hakuna jambo ambalo linamweza nguvu. Na kwa hivyo tumaini letu kubwa liko kwa Bwana, ya kwamba sio tu COVID-19 ambayo itaweza kurudi chini, bali Mungu ataweza kurestore ama kurejesha maisha yetu mahali ambapo ilikuwa, hata kutuzindishia neema yake. Ombi langu ni ya kwamba Mungu ataweza kuwa na kila mmoja wetu ambaye unaotazama hii program. Leo hii ningetaka nikufundishe tu mambo mawili matatu juu ya ufunuo. Wakati wowote Mungu angetaka kukupeleka katika kiwango kingine, lazima alete ufunuo. Kwa maisha ya kawaida huwa tunasema ya kwamba there is nothing that doesn't have a formula. A formula ni kusema ya kwamba a way out. Kwa kila jambo mtu huwa anapatiwa a formula ya kuweza kuihandle ama kuhandle lile jambo. Hiyo formula katika maisha yetu na mambo yetu ya rohoni ndio huwa tunaita revelation. Ndio huwa tunaita ufunuo. Na kwa hivyo kama kuna mtu atapanda kutoka ngazi moja hata ingine ya utukufu, lazima Mungu ampatie revelation. If you are going to move from one glory to another, open up your spirit and open up your mind for God to give you a revelation. Because it is through revelations that we move from one glory to another. Ukiona umekaa mahali pamoja for a long time, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, there is no growth, there is stagnation, there is spirit of backwardness. It is because revelation is lacking in your life. If you have a revelation or revelation from God, your life will move from one glory to another. There will be notable, I want you to hear very well, there will be notable growth, spiritual growth, financial growth, mental growth, na katika maisha yako yote utaweza kuinuka kwa sababu ya revelation. Watu wote walioinuka katika Biblia ni kwa sababu God gave them a revelation. And most of the times revelations huwa zinakuja ama ufunuo huwa unakuja during hard times. Wakati wa mambo mazito ndio wakati Mkristo anapaswa kutulia katika moyo wake, Mungu ampatie ufunuo mpya, njia yake ya kutokea. Revelation will not come wakati when during the times of merrymaking, wakati watu wanafurahia, wakati hakuna shida yoyote, wakati mambo inaonekana inaenda sababa. Nataka nikwambie itakuwa ni ngumu sana kupata revelation wakati kama ule. Lakini wakati mauzito yanakuja kama yale ambayo yametupata na yamepata dunia mzima ya coronavirus, wakati ule ni wakati wa kutuliza moyo wako, ni wakati wa kutuliza mawazo yako na kuweza kusikia kutoka kwa Bwana what God is saying and the revelation that God is giving us for a way out, because the Bible says in every temptation there is a way out, there is a remedy. Ninasema hivi nikizingatia neno la Bwana zaidi na zaidi kutoka kwenye kitabu cha Joshua. Ukisoma kitabu cha Joshua chapter 6, utakuta ya kwamba kuna wakati ambao Joshua alikubwa na mambo mazito sana pamoja na wana wa Israeli. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati wa uongozi wa Musa, Mungu alitumia Musa kwa njia kubwa. Ikafika mahali Musa akafa, akaondoka katika dunia. Na neno la Bwana linasema Mungu akamtokea Yoshua, akamwambia ya kwamba my servant Moses is dead.
Amekufa. Sasa inuka ukaongoze wana wa Israeli katika nchi niliyowapia, na ujue ya kwamba uwe na nguvu na uwe na uwezo mkubwa na uwe courageous, kwa sababu wewe ndiwe utakaofanya kuwagawanyia ile ahadi ya mashamba ambayo nimewapa. Na kwa hivyo na akaelezwa ya kwamba hakuna mtu wala kitu chochote ambacho kitaweza kusimama mbele zako. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba kuna wakati ulifika Joshua na wana wote wa Israeli wakafika ukingoni wa Jericho, na wakakuta ya kwamba Jericho was tightly shut up. Jericho ilikuwa imezimbwa kabisa, imejengewa maukuta makubwa hivi kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba there was nobody who could access Jericho. Na Biblia inasema ya kwamba ni kwa sababu ya wana wa Israeli ilikuwa imewekwa ile maukuta. Hakuna mtu angeingia, hakuna mtu angetoka. Neno la Bwana linasema ya kwamba katika ile hali ambayo ni nzito, na Biblia inasema watu hawakujua wafanye namna gani. They didn't know the step to take. They didn't know what to do. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akamtokea Joshua, akamwambia ya kwamba I'm giving you a revelation. I'm giving you a revelation. Ninakupatia a formula. Ninakupatia ufunuo wa kuweza kuleta hizi kuta zote chini. Zitaanguka. Na Mungu akamwambia Joshua, akamhakikishia, see, I have given Jericho and everything that is in Jericho, na even all its leaders into your hands. Nimekupatia Jericho, nimekupatia vyote, utajiri wote ulivyo Jericho, na kisha wakubwa wake ama wakuu wake nimewapatiana mikononi mwako. Yet Jericho was completely and tightly shut up. But listen to this. Wakati Joshua alinyamaza kusikia kutoka kwa Bwana, Mungu akamwambia, I'm giving you a revelation how to take Jericho. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamweleza, ikawa siku ya kwanza mtazunguka mara moja, mpaka siku ya sita pia mtazunguka mara moja, lakini siku ya saba mtazunguka ukuta wa Jericho mara saba. Na ikishafika wakati mumemalizia, watu wote watapiga tarubeta na kelele kubwa, na ukuta utakuja chini. Ni formula ambayo watu wengi hawangeifikiria. Ile ni revelation, ni ufunuo ambao watu wengi hawangefikiria. Kwa sababu ukikuta ukuta mahali, wengi wa kisasa, watu wa kisasa watafikiria the way watatafuta bako, wengine watatafuta grader, wengine watatafuta hii matiga makubwa makubwa, ikaweze bulldozer, ikaweze kubomoa ule ukuta. Lakini hawakuwa na ule uwezo. Walitegemea kusikia kutoka kwa Bwana. Formula ya Mungu wakati mwingine itaonyeshana kushoka, watu wataonekana kushoka, watu wataonekana ni kama wamewezwa, hata wengine wataonekana ni kama formula ile iko na ujinga ujinga. Itaonekana ya kwamba Wakristo wengi ni kama wako insane, wakati Mungu anawapatia formula ya kutokea njia ambayo ni gumu, ama katika hali ambayo ni gumu sana. Wengine wataonekana ni kama kwamba wako na kichaa. Na ndiposa sisi neno la Bwana linasema sisi Wakristo we are a peculiar people. Dunia haitatuelewa. Watu ambao hawajuani na Mungu hawatatuelewa. Kwa sababu neno pia la Bwana linasema ya kwamba mambo ambayo ni ya Bwana, the supernatural things of God, haziwezi, they cannot be discerned by natural mind or carnal mind. Akili za kawaida haziwezi zikapata kushika mambo ambayo ni ya Mungu. Ninataka nikuambie wewe, kama haujapatana na Mungu, haujaokoka, haujajuana na Mungu, it is very hard for you to get a revelation. It is very hard for you to get a supernatural formula ya kutokea ile jambo ambao ni gumu umelipata. Neno la Bwana linasema ya kwamba yeye akaambiwa siku ya kwanza mnapiga mzunguko mara moja, ya pili hivyo hivyo, ya sita hivyo hivyo, siku ya saba mnaenda 7 times kuzunguka the wall of Jericho. Na Biblia inasema na ya mwisho mkishamaliza mpige tarubeta. Neno la Bwana linasema ya kwamba, and the Bible says very clearly that Joshua and all the Israelites obeyed the revelation. They obeyed to take up the formula that they were given by God. Na Biblia inasema ya kwamba in 7 days, wakati ule wa mwisho, tarubeta wakati ilipigwa, ukuta mzima ulianguka wote. Nobody believed it. Wengine waliangalia wakasema ya kwamba we thought ya kwamba tumefugia watu hawa. Kuna maukuta mengi sana ningetaka niseme katika maisha yako.
Wengine ni maisha yao yamezingirwa na ukuta mkubwa sana ya mambo ya kishetani. They cannot access their godly inheritance. Ama kile ambacho Mungu amewaapia ama amewaahidia hawawezi wakaipata. Simply because kuna ukuta ambao umezingirwa mahali pale. Usitumie formula ambayo Bishop Wanderi alipatiwa. Usitumie formula ambayo Joshua alipatiwa. Seek the face of God so that God can give you that supernatural formula, revelation that comes from him. Usije ukaiga pattern zangu. Usije ukaiga njia zile ambazo Mungu alinitumia nazo. Omba Mungu akupatie yako specially, because yako specially itakufungulia milango. Joshua hakuwa amejua ukuta wa Jericho unaweza ukaanguka kwa njia ya kuzunguka, lakini kwa njia hiyo Mungu alimpatia a formula, and that is how Jericho ilianguka. Ningetaka niseme ya kwamba hakuna mtu alijua wana wa Israeli watatoka namna gani in the house of bondage. That is Egypt. Katika Egypt kwa miaka nyingi walikaa katika utumwa, lakini neno la Bwana linasema Mungu alikuwa amesema ya kwamba atawatoa katika ule utumwa. Na neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna mtu angejua ile formula itatumika. Wakati Musa aliinuliwa na Mungu akatelemka mpaka kule, mapigo ilikuwa mengi kwa sababu ilikuwa ni mapigo 10. Lakini hata katika pigo la 10 ya pigo la 9 ilikuwa ni ngumu sana kujua watu hawa watatoka namna gani, kwa sababu Farao alionekana mwenye nguvu sana. Farao alionekana mwenye kuachika watu wa Mungu sana. Na neno la Bwana linasema ya kwamba na usiku mmoja Mungu akamtokea Musa akamwambia ya kwamba this night I'm giving you a revelation, I'm giving you a formula ya kutoka katika hii nyumba ya utumwa. Watu wangu hawataishi katika nyumba ya utumwa tena. Na that formula ikapatiwa Musa. Akakuja kwa wana wa Israeli akawaambia, usiku wa leo kila mtu atafute mwana kondoo, mwana kondoo. Na kama nyumba yako ni dogo sana haiwezi ikampata, uungane na ile nyumba ingine, alafu mpate mwana kondoo mmoja, kisha mfunge milango yote, mkamshije yule mwana kondoo, alafu mkamchome, alafu mshukue damu yake mpake kwenye vizingiti vya milango. Hiyo ndio ilikuwa formula ya wao kutokea, kwa sababu formula ya kwanza ya kung'ang'ana na wachawi haingewatoa katika Misri. Formula ya kung'ang'ana na wachawi, kurusha majivu, mshanga ikawa chawa, kugonga maji ya River Nile na ikawa damu, hiyo haikuweza kuwatoa. Lakini wakati walishija mwana kondoo na damu ikapakwa kwa vizingiti vya milango, wakaambiwa this is the last night ambayo mtakuwa katika nchi ya utumwa. Formula, revelation, ufunuo. It is my prayer, wewe umenitazama, that God usiku huu wa leo Mungu anaenda kukutokea, kukupatia formula yako ya kutoa the whole of your family kutoka nyumba ya utumwa. Hautaishi katika nyumba ya utumwa milele, kwa sababu tunamtumikia Mungu, Mungu wa revelation, Mungu wa ufunuo. And every day God gives us new formulas, new revelations ya kuweza kuendelea katika haya maisha na kumfanyia Mungu kazi. Na kwa hivyo ningetaka niseme ya kwamba ile formula ilibidi wana tu wa Israeli wapate kutii. Na wakati walipotii wakatoa mwana kondoo, wakashija mwana kondoo, kila mmoja kwa nyumba yake mlango, akapaka damu katika vizingiti. Neno la Bwana linasema ya kwamba that same night, ule usiku, Mungu alituma malaika wa kifo, na nyumba yote ambayo haikuwa imewekwa damu katika vizingiti, katika ile nyumba walitabua ni nyumba ya Wamisri, na every firstborn in that house alikuwa na uawa. Lakini wana wa Israeli usiku wa manane wakaambiwa ni wakati wa kutoka, and the Bible says, na wakatoka in haste, wakatoka kwa haraka, na that was the last night ambao walikuwa katika nchi ya utumwa. I believe today kuna watu wako katika utumwa wa magonjwa for a long time, na Mungu anaweza akasema usiku wa leo ndio usiku wako wa mwisho wa kukaa kwa hayo magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya HIV and AIDS, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kila aina. Ningetaka nikuambie leo hii Mungu anaweza akafungua formula, akafungua njia, akafungua ufunuo kwa sababu ya maisha yako. Na maisha yako hayataishi kwa utumwa tena. Kuna watu wameishi katika maisha ya utumwa kwa sababu walifungwa na verbal words, maneno yaliyosemwa, maneno yaliyosemwa kwa sababu ya maisha yao, negative words.
Na hiyo ikawa sasa imewafungia milango ya kila aina. I want to tell you that this night God is giving you a new formula. God is giving you a revelation ambayo itakusaidia kutokea katika jina la Yesu Kristo. Siwezi nikamaliza hii program kabla ya kukueleza vizuri juu ya mtu mmoja ambaye alikaa kama ukuta mkubwa sana kwa wana wa Israeli. Naye alikuwa anaitwa Balaam. Balaam alikuwa nabii mzuri wa Mungu, lakini akageuka akawa nabii mbaya. Na Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali ambapo wana wa Israeli wamefika njia ya kutokea nchi ya Moab, ambayo yule alikuwa mfalme mahali pale aliitwa Mfalme Balak. Na Biblia inasema vizuri sana, Balak alimwendea Balaam akamwambia, kuja kwa sababu ninaona watu wengi sana wanakuja na watu hawa wako na neema ya Bwana, na kwa hivyo kuja ukawalaani. Biblia inasema ya kwamba Balak akajitolea mshahara ya waganga ama sadaka ya uganga. Na kwa hivyo Balaam akaishukua, akaenda kwa mlima ili akalaani watu wa Mungu. But let me tell you brethren, wakati ule ambao ulikuwa ni mzito sana wa wana wa Israeli, wamechoka, wako jangwani, na mtu ameinuka akawalaani. Na ndiposa nimesema kuna watu ambao walifugwa na verbal curses. Wamelaaniwa na maneno ya watu, wamefungwa na maneno ya watu, hawawezi wakaendelea kwa maisha yao. Ningetaka niwaeleze hii. Neno la Bwana linasema Balaam wakati alipanda kwa mlima, sacrifice imetolewa ili wana wa Israeli wakaweze kulaaniwa. Biblia inasema ya kwamba wakati aliinua sauti yake na kufungua mdomo wake kunena, Mungu alibadilisha ulimi wake. Alafu akaanza kubariki wana wa Israeli. Wakati Balak alimquestion, alimwambia hakuna mtu anaweza akalaani wale watu Mungu amewabariki. Nataka kuweka baraka juu ya maisha yako hivi kwamba every verbal curse will be broken in the mighty name of Jesus. It doesn't matter who cursed you. Ninaamini ya kwamba kuna uwezo mkubwa kwa sababu ya ile revelation Mungu amenipatia. Mungu anaweza akafungua maisha yako, anaweza akafungua watoto wako ambao wamesoma lakini hawajapata kazi. Mungu anaweza akafungua wale wengi ambao wamegojeka, magonjwa yametafutwa katika mwili hayajapatikana, kwa sababu chanzo cha magonjwa yao ni mapepo. Na ukishajua hivyo, una uwezo saa hii wa kujiombea, una uwezo hata wa kujiwekea mkono. Tukiomba pamoja, Mungu ataweza kukuondolea yale magonjwa na Mungu ataweza kubariki maisha yako. Ninaamini ya kwamba wakati huu ambao ni wa uzito, wakati huu ambao ni wa mambo ambao ni mazito, watu hawakutani tena makanisani, ni wakati wa kunyamaza na kutafuta revelation ya Mungu. Nyamazisha kelele zote za kila aina. Nyamazisha wote ambao wanaosema ya kwamba Mungu amenyamaza na haongei. Ni kwa sababu hawasikizi. Na Mungu akikupatia revelation kwa sababu ya kutuliza moyo wako, there will be a way out katika njia zote. Mungu akaweza kukubariki. I want to pray. Na ningetaka niombee watu wale wote ambao ni wagonjwa. Watu wale wote ambao ni wagonjwa. Magonjwa ya kila aina. Neno la Bwana linasema ya kwamba in the book of Psalms 107 and verses 20 that God sent his word and healed the sick and delivered those that were close to their graves or close to death. Mungu akawakomboa. Naamini Mungu anaweza akaponya magonjwa ya kila aina pamoja na coronavirus. Mungu anaweza akaponya pamoja na HIV and AIDS, pamoja na magonjwa ya kila nitaitaja. Wewe uamini kama utasikia ule ugonjwa ambao umeingia katika mwili wako, nikiutaja mahali hapa, God is healing you in the name of Jesus Christ. Naona wengi wameinua imani yao. Jiweke mkono wako mahali ambapo wewe ni mgonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ni kwa sababu ya mwaminio ambaye amenitazama. Ninaomba ya kwamba ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfalme wa wafalme ukaponye diabetes, magonjwa ya kisukari katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba Mungu wa Israeli Bwana ukaponye asthma in the mighty name of Jesus Christ. Aina yote ya ulcers zikakauke katika jina la Yesu Kristo.
I rebuke arthritis in the mighty name of Jesus Christ. Haina uwezo tena katika jina la Yesu Kristo. Ewe kansa, hauna uwezo tena, hauna nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. I rebuke you, I bind you and command you uondoke katika ule mwili katika jina la Yesu Kristo. Kansa za kila aina katika jina la Yesu Kristo. Kansa ya breast in the name of Jesus Christ. Cancer ya colon in the name of Jesus Christ. Leukemia in the name of Jesus Christ. Kansa za kila aina ninaziamulisha zitoke katika hiyo mili in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wale wote ambao ni wagonjwa wa HIV and AIDS, I declare healing and God is healing you now in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba kila magonjwa yote ambayo ni ya kuwa paralyzed in the name of Jesus Christ, yote katika jina la Yesu Kristo. Kukufa mwili upande mmoja katika jina la Yesu Kristo, mwili wako ukarudi sawasawa na vile ambavyo ulivyoumbwa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ya kichwa, magonjwa yote ya tumbo, magonjwa yote ya fibroids in the mighty name of Jesus Christ yakaweze kuondoka, goita zikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kila aina yote ya uvimbe in the mighty name of Jesus Christ I declare zinaondoka katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima. Ninaomba ya kwamba magonjwa yote ya damu, magonjwa yote ambayo ni ya mifupa, arthritis, magonjwa yote ambayo ni ya nyama ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana, uheshimiwe daima kwa sababu ya uponyaji. Utukuzwe Bwana kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekuomba ukawapatia watoto, wamekuwa tasa kwa miaka nyingi, wengine ni kuwa na miscarriage. But I pray in the mighty name of Jesus Christ ya kwamba Mungu unaenda kuwatimizia hoja zao katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. May God bless you. Mungu akaweze kuwabariki. Nataka niombee wale wote ambao haujaokoka, ungetaka kuokoka, upatiane maisha yako kwa Bwana. God will start giving you new revelations, maufunuo mapya ya kuishi katika haya maisha. Biblia inasema ya kwamba juu ya maisha ni vita, na yeyote ambaye angetaka kushinda vita, you must seek for knowledge, you must seek for knowledge. Na kwa hivyo ningetaka nikuombee. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba ukanioshe, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu, nimeomba na kuokoka. Amen. Mungu aweze kuwabariki watu wale wengine wote ningetaka kuomba na wao ni watu wale ambao umepitia katika maisha mazito sana, maisha yako ya finances, maisha yako ya kipesa. Nitaombea biashara zenu, kazi ya mikono yenu. Mungu akawabariki hata wakati ukiwa ni mzito hivi. Mungu akabariki kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako. Kumbuka neno la Bwana halibadiliki. Biblia inasema ya kwamba the Lord will bless the work of your hand. Hata wakati ambao ni mzito, bado kazi ile inaweza ikabarikiwa. Mungu akupatie majira mengine ya kuinuka, akupatie majira mengine ya kupanuka. We are in the year of increase and expansion. Mungu akakubarikie neema hiyo katika jina la Yesu. Nataka niombee wale wote wanatuma pesa zao ili nikaweze kulipa ile program, nikaweze kusimamia ile program. Mimi nitawabariki. Kuna nambari ambayo nimekuwekea mahali pale, unaweza ukaitumia. Usiseme sadaka zako ni kidogo ama ni nyingi, tumia ile namba na Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa sababu ya kazi ya mikono ya mwaminio, ya kwamba Bwana unaenda kuwapanua, unaenda kuwabariki wafanye biashara katika jina la Yesu Kristo. I pray for professionals, I pray for career people in the mighty name of Jesus. Hata wote ambao ni wakulima katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana ukawabariki. Baraka zako Mungu wa Israeli Bwana hutajirisha na hazileti huzuni. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba kwa sababu ya watu wale wote wanatuma sadaka zao kwa sababu ya kulipa hii program. Ninabariki Mungu wa Israeli maisha yao ya pesa katika jina la Yesu. Wengine Mungu wa Israeli ukawasaidie kulipa loans zao katika jina la Yesu Kristo. Wengine ukawasaidie kuondoa madeni yao katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
May God bless you mara tena. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Kutoka kwangu, Mungu akakubariki, Mungu akakuzidishie neema, akakupanulie mipaka na akakufunike kwa wema wake. Shalom.
Mungu wetu ni mkubwa kuliko kansa, kuliko HIV and AIDS, kuliko corona, kuliko magonjwa yote dunia hii. Na Mungu wetu ni mkubwa zaidi kuliko locust. Tunaacha kujaza maneno imejaa negativity katika hewa zetu. Tuseme ya kwamba Mungu ni muwezo mkubwa. Mungu ni muweza mkubwa. Mimi nilizaliwa wakati kuna wimbo ulikuwa unatolewa sijui ati Kenya haina matata. I love it. And I love it. Inatujengea Kenya. Because ukiwa nje ya Kenya, usikie ile mambo inaendelea Kenya, utafikiria Kenya tulikufa na hakutukuagi na mtu. Bado ningetaka niseme Kenya hakuna matata because this is our nation. Kama dunia mzima ni ya Mungu, what about the 47 counties that we have in our nation? Wacha tuipatiane kwa Bwana na tuseme Jehova Agai, mambo yote yako kwako. Praise the name of the Lord. Bwana pewe sifa. Si ati ukinyamaza kidogo hivi unaona mtu anafanya hivi na tuko kwa ibada. Wamuuliza ni nini, unaona corona. These are called waves and crowns. They just come and go. Lakini Biblia inasema vyote duniani vitapita zote, lakini Mungu na neno lake litasimama milele. Ukiri kwa kinywa chako. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. Praise the name of the Lord. Waka unasikia watu wanasema unajua Kenya ni kama keki itakatakatanwa. Kenya sio keki. Kenya ni hazina ya Mungu. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako hivi mbele za Bwana. Ya, na zote tunakiri kwa sauti kubwa tukisema Kenya belongs to God. Kenya haitaisha maana tunamuinua Jehova, tunamtukuza Jehova, and Kenya belongs to God. Everybody say Kenya belongs to God. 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 Yeah. Everybody, everybody. Fanya mkono hivi, fanya mkono hivi. Tunamshangilia Jehova Mungu wetu. Kenya belongs to God. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Mtu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Mtu akikwambia famine mwambie Kenya belongs to God. Mtu akikwambia Al-Shabaab unasema Kenya belongs to God.